Mtakatifu ambao tunafaa kuwa tunayatoa, si mwezi wa 9 tu, lakini tunajikumbusha prophetically kwa sababu ni 9 na after miezi 9 mtoto anazaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kwa mwezi wa 9 ama kwa nambari 8, 9 kuna mazuri ambayo yanatendeka katika jina la Yesu Kristo. Na ningetaka niendelee tu na ujumbe ambao Bishop alikuwa nao wakati mwingine wa kumzalia Bwana matunda katika jina kuu la Yesu Kristo. Sema nitazaa matunda.
Tazaa matunda.
Amen. Na ningetaka tuone neno katika kitabu cha Isaiah 65. Tuanzie hapo Isaiah 65 mstari ni wa 22, na tunaongea kuhusu kumzalia Bwana matunda ama kuzaa matunda, na inasema they shall not build and another inhabit, they shall not plant and another eat. As the days of a tree are the days of my people, and my elect shall long enjoy the work of their hands. Hawatajenga akakaa mwingine ndani yake, hawatapanda akala mti mwingine. Maana kama siku za miti ndivyo zitakavyokuwa siku za watu wangu, na wateule wangu wataifurahia kazi ya mikono yao muda wa siku nyingi. Bwana asifiwe. Maandiko yanasema ya kwamba hatutajenga nyumba na mwingine akaingia na akaishi, hatutapanda miti na mwingine akala matunda yake. Kumaanisha Mungu ametufananisha sisi wanadamu na miti. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba kama siku za miti ndivyo itakavyokuwa siku zetu. Wapendwa, mti unakaa sana, mti unaishi wakati mrefu, na ndivyo Biblia inasema kazi ya mikono yao wataifurahia kwa siku nyingi. Bwana asifiwe. Maana Mungu ametufananisha na mti, mti ambao unazaa matunda. Mti unapokuwa, unapokomaa, unazaa matunda yake. Na neno linasema ya kwamba tutafurahia kazi ya mikono yetu, tutafurahia matunda yetu, tutaishi siku nyingi kama vile mti unavyoishi kwa siku mingi. Kuna ile indigenous trees, yani ile miti ya kiasili ambayo ni ya kitambo sana, inaishi maisha marefu, inaishi siku nyingi, inatoa matunda kwa wakati wake. Na ndivyo Mungu akasema ya kwamba kama vile inakuwa ni miaka ya mti, ndivyo itakuwa miaka yetu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mti unaishi muda mrefu, tumesema mti unazaa matunda, na mti ambao unazaa matunda ni mti na matunda ambaye mti unatoa, hiyo matunda ndio inatufanya tujue mti huu ni wa aina gani, maana mti unajulikana kwa matunda yake. Na John akasema, ama Matthew chapter 3 verse 8 hatutasoma, lakini inasema tutoe matunda ambayo yamelingana na kutubu kwetu, that we should bear fruits worthy of our repentance. Bwana asifiwe. Sisi ambao tumesamehewa dhambi, sisi ambao tumeokoka, na sisi ambao Mungu ametuita, ametutakasa, tunda la kwanza ambao tunafaa kutoa ni hiyo tunda ya kuonyeshana ya kwamba tumesamehewa dhambi. Hatuyuko pale pale. Maana Mungu ametutoa mbali, akatuleta karibu, akatufanya wake, akatufanya wana wa ufalme wa Mungu. Kwa hivyo neno linasema ya kwamba tutoe matunda ambayo yamelingana na kutubu kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ambaye umeokoka, wewe ambaye ulimkiri Yesu, wewe ambaye umetangaza ya kwamba umeokoka na Yesu ni Bwana, unasema Yesu ni Bwana, wacha akutawale katika maisha yako. Unasema Yesu ni Mwokozi, wacha akuongoze na akuwe mkombozi wako katika jina la Yesu. That we should bear fruits that are worthy of our repentance. Kama tumetubu, wacha matunda ya kutubu kwetu yakaonekane. Bwana Yesu asifiwe. Kama ulikuwa ukiguswa tu, ulikuwa tu kuna kitu ulikuwa unafanya, sasa hivi juu umeokoka, sio wewe unaishi tena, Yesu anaishi ndani yako. Sasa hivi utakanyangwa au utavumilia, maana unatoa tunda la uvumilivu. Bwana Yesu asifiwe. Inasema there are trees, there are good trees Na they are bad trees. Kulingana na Matthew chapter 7 verse 17 to 19. Baba Masi, tusomee na uchukue mic usome kwa sauti. Matthew 7:17 to 19. Na ninajua Bwana atatubariki sana. Tuone ya kwamba kuna miti aina nyingi. Aina moja ni kwamba kuna mti ambao ni mti mzuri. Aina nyingine ni kwamba kuna mti ambao ni aina mbaya. Wacha tusomewe Matthew 7:17 to 19. Mathayo ni 7 mstari wa 17 na mpaka 19. Tuone a good tree and a bad tree.
Mathayo
7:17 to 19.
Mathayo 7:17 hadi 19.
19.
Vivyo hivyo mti mwema huzaa matunda mazuri na mti mbaya huzaa matunda mabaya.
Mti mwema huzaa matunda mazuri na mti mbaya huzaa matunda mabaya.
Mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya, wala mti mbaya hauwezi kuzaa matunda mazuri. Kila mti usiozaa matunda mazuri hukatwa na kutupwa motoni.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba mti mzuri unajulikana kwa matunda yake mazuri, mti mbaya unajulikana kwa matunda yake mabaya. Na ule mti ni mbaya na hutoi matunda, unakatwa unawekwa motoni. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Sisi ni mti mzuri ambao umepandwa na Bwana, ambaye Roho Mtakatifu ako ndani yetu, tunatoa matunda yaliyo mazuri. Good trees, good fruits. Bad tree, bad fruits. Nakumbuka tumeanza na kusema Mungu ametufananisha na miti. Kwa hivyo mimi ni mti aina yake na wewe ni mti aina yake. Ukatoa matunda kulingana na mti aina yako, na aina yako ni ile aina nzuri ama ni ile aina njema ambaye Bwana ametuweka. Bwana Yesu asifiwe. Enda Mathayo 12:33 kwa haraka. Mathayo 12:33. Mathayo 12:33. Mathayo 12 mstari wa 33.
Ufanye mti kuwa mzuri, nayo matunda yake yatakuwa mazuri, au ufanye mti kuwa mbaya, na matunda yake yatakuwa mabaya.
Amen. Ufanye mti kuwa mzuri, kuwa mzuri utatoa matunda yaliyo mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Ufanye mti vibaya utatoa matunda yaliyo mabaya. Maana mti unajulikana kwa matunda yake. Maana wewe ni mti na mimi pia ni mti. Tufanye vizuri matunda yetu yaonekane, matunda ambayo ni mema. Nataka niongee mambo matatu ambayo tutasoma katika Zaburi 1, Psalms 1 verse 1 to 3. Psalms 1 verse 1 to 3. Huyu mti ambaye tunasema, haya wewe ambaye tunasema kuhusu na mimi ambayo tunaongea kuhusu, watu mambo matatu yatatusaidia katika kutoa matunda ambayo ni matunda mazuri. Juu kila mmoja wetu angetaka kutoa matunda yaliyo mazuri, kila mmoja wetu angetaka kuwa mti ulio mzuri ambao utajulikana kwa matunda yake, na mti hujai kula hiyo matunda yake. Sisi ndio tunakulaga. Kwa hivyo kama uko na matunda mazuri, mwingine ndiye atajua, mwingine ndiye ataelewa ya kwamba wewe uko na matunda mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo neno linasema mtu asijisifu na kinywa chake, hata mwingine akaweza kumsifu. Praise God.
Amen.
Maana mwingine ndiye atajua uzuri wako, mwingine akijua uzuri wako ndiye atakusifu. Otherwise nikijisifu, ukijisifu ni kama mtu umekula matunda yake na hujai kula. Wewe unajua matunda ya mwingine kulingana na vile mnatembea pamoja na matendo ambayo unayaona.
Haya, tusomee Psalms 1 verse 1 to 3.
Heri mtu yule ambaye haendi katika shauri la watu waovu, wala hasimami katika njia ya wenye dhambi, au kuketi katika baraza la wenye mizaha, bali huifurahia sheria ya Bwana, naye huitafakari hiyo sheria usiku na mchana. Mtu huyo ni kama mti uliopandwa kando ya vijito vya maji, ambao huzaa matunda kwa majira yake, na majani yake hayanyauki. Lolote afanyalo hufanikiwa.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunaongea kuhusu huyu mtu ambaye amefananishwa na mti. Neno linasema mtu huyo afanye mambo haya matatu. That that person do not walk with the wicked. Kama unataka kuwa mti mzuri, mti ambao utatoa matunda mazuri, usitembee na walio waovu. Bwana Yesu asifiwe. Maana mtu anafanana na wale anatembea na wao. Mtu anafanana na wale wanakaa pamoja na wao, wale ambao wako katika ushirika mmoja. Daudi akasema ya kwamba kama tunataka kuzaa matunda mazuri, tuwe mti mzuri ambao utajulikana kwa matunda yake, tusitembee. Na hiyo kutembea, not necessarily walking, it is living. Ni vile unaishi, ni mwenendo wako, ni maisha yako. Usienende na walio waovu. Wewe ambaye umeokoka, usiseme unaenda kuwahubiria. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Watu wanasema wacha tu niende club siku moja, takunywa kasoda tu hapo nikiwahubiria. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe umeokoka na wewe ni wa mwangaza, enenda na mwangaza mchana na usiku. Bwana Yesu asifiwe. Maana neno linasema huyo mtu asitembee na walio waovu. Maana ukitembea na walio waovu, ule uovu utakuingia. Na Bwana kuna mahali ametutoa. Mahali tumetolewa wapendwa, tusirudi na tusitamani kurudi. Bwana asifiwe. Ya pili, do not stand in the way of sinners. Wewe na mimi tunasimama wapi? Ni wapi tunasimamaga? Neno linasema asisimame katika njia ya wenye dhambi. Hiyo ni kumaanisha hiyo njia ukisimama ya wenye dhambi, ama mtu akisimama kwa hiyo njia ya wenye dhambi, kile wale wanafanya hicho ndicho atakachokifanya. Bwana asifiwe. We should not stand in the way of sinners. Si ya kwamba tunachukia na tunawachukia. Hata Mungu anasema anawapenda wenye dhambi. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him shall not perish but have everlasting life. Kumaanisha Mungu anawapenda wenye dhambi, hapendi dhambi, lakini wenye dhambi anawapenda. Bwana Yesu asifiwe. Hata sisi tunapenda wenye dhambi, na ndio sababu tunawahubiria, ndio sababu tunawapenda katika jina la Yesu, ndio sababu tunawaombea. Lakini neno linasema mtu atakayetaka kupanda ya kutoa matunda mazuri, mtu huyo asisimame kwa njia ya wenye dhambi. Hebu jiulize unasimamaga kwa njia gani? Ni akina nani wako kwa hiyo njia? Marafiki gani wako kwa hiyo njia? Bwana asifiwe. Nikiwa mama ni natembea na kina nani? Nasimama kwa njia za kina nani? Ukiwa mzee, ukiwa pale kazini, ukiwa mahali popote, unatembea na kina nani? Na ya tatu inasema, do not sit in the company of mockers. And our God is never mocked. Bwana asifiwe. Inasema katika Wagalatia ya kwamba Mungu wetu hadhihakiwi. Apandacho mwanadamu atafanya nini? Atavuna. Tusiketi katika kampuni ama katika kuunganika na wale ambao wanadhihaki. Wapendwa, kuna God haters. Kuna wale hawampendi Mungu. Kuna wale hapendi ya kwamba unasema umeokoka. Kuna wale hawapendi kusikia wewe ni wa kanisa. Kuna wale wapendi kusikia wewe ni mchungaji. Kuna wale wapendi kusikia kitu chochote kinalingana na Mungu wetu. Wapendwa, hapo ni mahali hatufai kuketi katika jina la Yesu. Amen. Mambo ni mangapi?
Matatu. Ya kwanza, do not walk with the wicked. Do not sit in the way of sinners. I mean, do not stand in the way of sinners. Do not sit in the company of mockers. Kwa hivyo kuna mahali tunafaa tutembee na kwingine tusitembee. Bwana asifiwe. Kama umesikia hapo kuna watu wanaenda hapo, umesikia shaka ndani yako, umesikia dhamiri yako imekataa, pendwa na kusihi katika jina la Yesu, usiende mahali hapo. Kama unasimama mahali usikie hapa hapakufai, heri uondoke kama Joseph. Joseph aliamua heri atoroke kuliko amfanyie Mungu dhambi aliye juu mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Farao hakuwa karibu amuone, kulikuwa the environment was very conducive. Mke alikuwa peke yake na Joseph alikuwa hapo. Chances were 100% Joseph angeweza kufanya dhambi na mtu asiwahi jua, lakini Joseph akaamua, siwezi fanya jambo kama hili nikamkosea Bwana Mungu wangu aonaye kwa siri. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali hatufai tusimame, kuna mahali hatufai tutembee, na kuna mahali hatufai tuketi. Na mtu akifanya hivyo atazaa matunda mazuri. Bwana asifiwe. Watu watakuja wakisema, tumeona Mungu wako, tuambie hiyo kanisa unaendaga, tuambie mchungaji wako. Lakini wapendwa, kuna mtu atakuuliza kanisa yako uaibike kusema juu hata wacha nisiongeze. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna vile utatoa matunda mpaka mtu anakuuliza, tunataka Mungu wako. Naomi alitoa matunda wakati walikaa na Ruth katika hiyo nyumba. Alikuwa daughter in law, lakini pamoja na kuwa ni mama yake, alitamani Mungu wake, na ndivyo akasema, and your God shall be my God, kwa sababu Naomi aliwakilisha Mungu wake. Akasema na watu wenyu watakuwa watu wetu. Bwana asifiwe. Na ni kweli alisema prophetically, kwa sababu Boaz alikuwa wa nyumba ya kina Naomi. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, Mungu atusaidie tutoe matunda ambayo yamelingana na kutubu kwetu, tutoe matunda yamelingana na kuokoka kwetu. Na hata unapokosea usiaibike kusema I'm sorry, because we are not angels. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana anasema ya kwamba anayesema hajafanya dhambi anajidanganya, lakini anayekiri dhambi zake atasamehewa. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tusome katika Psalms 92, Psalms 92 12 to 14. Huo ni huo ama ni huyo? Lazima uwe umepandwa, lazima uwe mti uwe umepandwa. Psalms 92 12 to 14.
Inasema, wenye haki watastawi kama mtende, watakuwa kama mwerezi wa Lebanoni, waliopandwa katika nyumba ya Bwana, watastawi katika nyua za Mungu wetu. Wakati wa uzee watakuwa bado wanazaa matunda.
Amen. Bwana asifiwe. Ya kwamba the righteous shall flourish like a palm tree, he shall grow like a cedar in Lebanon. Ya kwamba mwenye haki atastawi kama mtende, atakuwa kama mwerezi wa Lebanoni. Huyo mwenye haki, na huyo mwenye haki ni wewe. Mungu ametufanya kuwa wenye haki wake, hatukufanyia kazi. Abraham aliamini Mungu akafanyika mwenye haki, na sisi tumefanywa kuwa wenye haki, na ni sisi tunaongeleshwa siku ya leo ya kwamba tutastawi katika jina la Yesu. Tutakuwa kama mtende ambaye ni kama mwerezi wa Lebanoni. Those that be planted in the house of God shall flourish in the courts of our God. Baba wamepandwa wapi? Katika nyumba ya Bwana. Mti umepandwa wapi? Ndio matunda unatoa inategemea umepandwa wapi. Tunaita kwa pesa, hata majani yake inakuwa tukonde sana juu hakuna enough water, Hakuna lishe bora mahali pale ya mti, lakini mti ambao umepandwa mahali ambapo pana rutuba, huo mti hata matawi yake, hata majani yake, hata matunda yake inategemea na mahali mti ulipopandwa. Uliza mwenzako, wewe umepandwa wapi? Muulize, umepandika penye umepandwa? Hallelujah. Those that be planted in the house of God. Wapendwa, kitu cha muhimu sana kuwa tumepandwa katika nyumba ya Bwana, na ni Mungu ametupanda. Haleluya! Mzee ni Mungu amekupanda, mama ni Mungu amekupanda, kijana ni Mungu amekupanda. Haleluya! Na ametupanda katika nyumba ya Bwana. Amen. They shall flourish, those that be planted in the house of the Lord shall flourish in the courts of the Lord. Na mahali hapa tumepandwa katika nyumba ya Bwana, katika nyumba zake tutanawiri, tutastawi katika nyumba ya Bwana. Haleluya! Maana hapa ndio tumefanya nini? Tumepandwa. Waliopandwa katika nyumba ya Bwana watastawi katika nyumba za Mungu wetu. Haleluya. Ya kwamba tutastawi katika nyumba za Bwana ni kwa sababu hapo ndio tumepandwa. Usione aibu ya kwamba umeokoka katika umati wa watu. Usione aibu kusema umeokoka. Na unapotoa ushuhuda ama unaposema majina, usiseme majina tu, jitambulishe. Bwana asifiwe. Si tuko na ID ya kujitambulisha, sisi ni Kenyans. We are citizens of Kenya. Kwa hivyo mahali popote ukienda, sema mimi naitwa Eunice, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Labda mwingine anataka kusikia zaidi, atakuuliza wokovu ni nini? Kuokoka ni namna hii na ni namna hii. Na hapo unatoa matunda ya kuhubiri. Maana tunda moja ni kutangaza neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kama vile tulihubiriwa na Elder Tabitha ya kwamba John 15, ya kwamba kuzaa matunda ni kwenda kuwahubiria watu, kuambia ya kwamba Yesu ni Bwana, kuambia ya kwamba Yesu anawapenda, watoke katika dhambi, wakuje katika nyumba ya Bwana ili wakaweza kunawiri. Hatuwezi tukanawiri katika dhambi, itabidi tutoke katika dhambi tuokoke, na wale tumeokoka tujazwe na Roho Mtakatifu tukaweza kunawiri katika nyumba ya Bwana katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tuko tayari kunawiri katika nyumba ya Bwana, ya kwamba hata watu watakapotuangalia, watu watakuwa wakija wakitufuata wakisema, nataka huyo Mungu wako, huyo Mungu wako ninamtaka. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba waliopandwa katika nyumba ya Bwana watastawi katika nyumba zake. Haleluya. They shall still bring forth fruit in old age. They shall be fat and flourishing. Bwana asifiwe. Kwanza hatutakuwa wakonde. Mimi nilisema hata Mungu akiitisha, hakuna mahali anasema mniletee ile konde, anasema ile nono. Bwana asifiwe. Neno linasema watazaa matunda hadi wakati wa uzee. Matunda haya ni gani? Inawezekana si watoto tutazaa tukiwa wazee, but tutazaa matunda ya imani, matunda ya good character. Bwana Yesu asifiwe. Maana neno linasema ya kwamba Proverbs 13:22 ya kwamba mtu mzuri anaachia watoto wa watoto wake urithi, na utajiri wa walio waofu umewekewa wenye haki. Na neno linasema ule utajiri ambao tutaachia watoto wetu pamoja na manyumba na magari na pesa na mashamba, tutawaachia imani. Bwana Yesu asifiwe. That they will love our God. They will serve our God. Kama vile neno linasema ya kwamba Timothy alikuwa na imani, na wakati Paul aliangalia hiyo imani akamwambia imani ambayo ni genuine, ambayo uko nayo ilianzia kwanza kwa shosho yako. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka Pastor Lea akisema shosho yao vile alikuwa anaamka mapema na kwenda kuomba. Alikuwa anajulikana na kwenda kuomba asubuhi, na matunda yake tunayaona siku ya leo. Kwa hivyo pamoja na mashamba ambao aliwaachia, pamoja na mali ambao aliwaachia, aliweza kuachia imani. Bwana Yesu asifiwe. Paulo akamwambia imani ambayo uko nayo sio yako hasa, Ilitoka kwa shosho yako ikaingia kwa mama yako na sasa inaonekana. Kwa hivyo Timotheo alikuwa na tunda la imani likaonekana na Paulo. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, wacheni tushikilie imani yetu, hata tukizeeka tuzeeke katika nyumba ya Bwana, maana mahali hapo tutatoa matunda hata katika uzee wetu. Tutakuwa hata tukishindwa na kuchukua mic, bado tutakuwa tukiwaombea wale ambao watakuwa na nguvu za kuendelea. Tutawaambia hubiri Injili, tulihubiri tukiwa vijana na hata sasa hivi Yesu ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe wapendwa, ya kwamba mnafurahia kusikia hivyo, ya kwamba acha nikwambie tena, watazaa matunda hadi wakati wa uzee. Hakuna family planning. Watazaa matunda mpaka wakati wa uzee, watakuwa wakinena. Kuna mzee mmoja anasemekana ako 90s na anaendaga prayer cave kuomba na ako 90 years. Sio ni tunda mzuri anatoa, tunda la imani, tunda la kuonyeshana kuomba ni kuzuri. Anaonyesha vijana kuomba ni kuzuri. Watajaa utomvu, watakuwa na ubichi. Hallelujah. They shall be fat and flourishing. Wale ambao wamepandwa katika nyumba ya Bwana, we shall be fat and we shall flourish. Hatutakuwa bado na ubichi. Haleluya. Watu wanasema watu wa Mungu hawazeekagi. Siri ni kukaa katika Bwana, siri ni kuomba, siri ni kumwamini Mungu, kwa sababu tutakaa na ubichi wetu Mungu kane. Haleluya. And we are Amos chapter 9 verse 15. Amos ama Amos 9:15. Amen. Amepandwa in the house of God. Hallelujah.
Nasema, nitaipanda Israeli katika nchi yao wenyewe, hawatang'olewa tena kutoka nchi ambayo nimewapanda, asema Bwana Mungu wenu.
Amen. Aliyopanda Bwana, neno linasema atawapanda Israeli, na sisi ndio wateule wa Mungu. Ati wale ambao Bwana amewapanda hamna mtu atawang'oa. Bwana asifiwe. Those that God has planted, they will never be uprooted. Mpendwa, hautang'olewa, maana ni Mungu amekupanda katika jina la Yesu. Asema Bwana. Bwana anasema amekupanda na amekupanda katika neno lake, amekupanda katika nyumba yake, amekupanda katika imani, hautang'olewa. Bwana asifiwe. Sema sitang'olewa. Nyumba yangu haitang'olewa, familia yangu haitang'olewa, huduma yangu haitang'olewa, maana aliyowapanda Bwana hawatang'olewa. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu akikubariki hakuna atakaye kulaani. Kama umepandwa katika baraka za Bwana, hautang'olewa katika jina la Yesu. Pendwa, ni Mungu anasema ati nitawapanda Israeli na hawatang'olewa. Mambo ya kung'oa yatakuja na mengi yamekuja ya kutung'oa, lakini Bwana anasema hatutang'olewa. Haleluya! Hautang'olewa mama kwa hiyo ndoa, maana Mungu amekubariki. Hautang'olewa Bwana wewe mzazi, au watoto wako hawatang'olewa, maana ni Bwana amekubariki, ni uzao wa tumbo yako na ni urithi kutoka kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. That they will never be uprooted. Wale Bwana amewapanda hata wang'oa na hata hawatang'olewa. Matthew 15:13, tutasoma maandiko mengi. Matthew 15:13. Tumeona ya kwamba ukipandwa katika nyumba ya Bwana, upandwe na Bwana, hautang'olewa. Matthew 15:13.
Akawajibu, kila pando ambalo Baba yangu wa mbinguni hakulipanda litang'olewa.
Amen. Kila pando ambalo Bwana hakulipanda, ambaye ni baba yetu, litang'olewa. Si tumesikia ni Mungu ametupanda. Kwa hivyo kila pando ambalo halijapandwa na Bwana litang'olewa. Every plant that God did not plant will be uprooted.
Hiyo ndio tunang'oa katika jina la Yesu. Yale ambayo ni maovu ndio tunang'oa katika jina la Yesu. Ni ile huduma Yeremia alipewa, aliambiwa aende ang'oe na apande. Bwana Yesu asifiwe. Tunang'oa maovu yote ambayo Mungu hakuyapanda. Kumbuka Yesu aliwaambia wanafunzi wake ya kwamba walipoenda kulala, wengine walipanda magugu katika ngano. Bwana asifiwe. Kuna yule muovu ambaye anapanda maovu, na tumesikia kuna mti mbaya. Huo mti haukupandwa na Bwana, huo unapandwa na adui. Wivu unapandwa na adui, chuki inapandwa na adui, na hiyo ndio tunang'oa katika jina la Yesu. Maana kila pando ambalo Bwana hakulipanda tunaling'oa kwa mizizi katika jina la Yesu, na tunasema tumebarikiwa katika jina la Yesu, maana Mungu ametupanda. Hallelujah. And finally, sema finally, to 8. Jeremiah 17, 8.
Inasema, lakini amebarikiwa mtu ambaye tumaini lake ni katika Bwana, ambaye matumaini yake ni katika Bwana. Atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, uenezao mizizi yake karibu na kijito cha maji. Hauogopi wakati wa joto ujapo, majani yake ni mabichi daima. Hauna hofu katika mwaka wa ukame, na hautaacha kuzaa matunda.
Neno linasema ya kwamba kubarikiwa ni yule mtu ambaye anatumia tumaini. Bwana Yesu asifiwe. Tulianza na kusema wewe ni mti umefananishwa na mti. Wewe ni mtu ambaye amefananishwa na mti, ya kwamba mti huo ndio ukae ukizaa matunda ukiwa na Bwana, lazima uwe kando kando na mto huo ambao maji unanyonya maji ule mto, na mto ni neno la Bwana. Lazima mtumainie matunda, mtumainie Bwana, mtumainie kwa kila wakati, usimtumainie mwanadamu. Mambo nini yatumainie mwanadamu? Mwanadamu amepungukiwa, mwanadamu gaidi, chariot ndani yake Bwana kwa wako. Yesu na moja na mtu yake kwa kama hayo na sasa katika jina la Yesu, ya majina katika jina la Yesu. Haleluya. Neno siku ya mwisho, neno linasema that shall know their God, they shall do exploits. Daniel 11:32. Ya kwamba uovu utazidi, itaendelea, na tuko katika wa maarifa yataendelea. Uovu akasema, but for those that shall na watakuwa. Bwana Yesu asifiwe. Mashida ambao una magumu ambao unayapitia, mwezi pengine anapitia hayo. Mungu kuna kutokesha, uangalifu, maana shetani anatamba kurarua, lakini watu wa Mungu tusimame, tumwambie akaweza kutusaidia katika jina la Yesu, ili ya kwamba tukaweza kutoa matunda ambayo tunafaa kuyatoa kwa majira haya katika jina la Yesu. Tusimame mbele zake Bwana, tuambie kwamba kama vile Yesu alisema, tusipokaa ndani yake hatuwezi zaa matunda. Tawi haliwezi kama halimo ndani ya Yesu. Na lazima kuwe na uhusiano na mti. Mungu wetu ndiye Baba yetu ndiye mkulima, Yesu ndiye mzabibu na sisi ni matawi. Tuwe na huo uhusiano ili ya kwamba tukaweza kuzaa ambayo mwingine atakula. Ukiona maembe imeiva, unaenda unachukua unakula. Pale soko unaona machungwa ni tamu, unaikula unasikia vizuri sana. Ilitoka mti, ilichukua muda ndio ikaweza kukomaa na kuiva. Wapendwa, ni majira yetu tukaweza kumtolea matunda katika jina la Yesu, matunda ya upendo, matunda ya kuhubiriana. Wacha usikae kama utaiombea mtu aokoke. Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka kuuliza, lakini mwaka huu umeombea wangapi wakaokoka? Bwana asifiwe. Mwaka huu nani ulimwambia Yesu ni Bwana? Mwaka huu ulisema na nani aendagi kanisa? Hata kuna watu bado ni kanisani na ninaamini Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, tuchangamke, tutoe matunda hasa ya kuhubiriana. Mali huko Mungu amekuweka. Kuna wale tunasema wako kwa market, yule ambaye katika kazi yako, wale mnafanya na wao, si wote wameokoka. Waambie Yesu ni Bwana. Wewe ambaye unafanya biashara, mtu akikuja hapo, mwambie na mimi nimeokoka. Asifiwe. Uliza wokovu ni nini? Mwambie kuwa.